Naam, UDOM imekuwa ni haikauki matukio mengi ya kufurahisha na kustajabisha, na tumeona hivi juzi juzi taarifa kubwa ambayo imeweza kusambaa katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Binti Makini Festival, tamasha kubwa la kihistoria kuandaliwa UDOM linalohusu mambo ya wanawake. Binti Makini limekuwa ni tamasha la kwanza linalohusu mambo ya wanawake kufanyika UDOM na watu wamelipokea kwa ukubwa sana. Tumeona jinsi ambavyo watu wengi wameweza kupromote na wameweza kuonesha kwamba mwanamke kwa sasa ana nafasi kubwa katika jamii, na lengo la Binti Makini Festival ilikuwa ni kuweza kuwaempower wanawake katika vipengele mbalimbali. Tuliona kulikuwa kuna ajenda kama tatu ambazo zilikuwa zinahusiana na Binti Makini. Moja ilikuwa ni binti na haki, mbili ilikuwa ni binti na fursa, na tatu ilikuwa ni binti na uongozi. Tamasha hili lilenga kuwaempower wanawake katika hizo nyanja tatu ambazo nimekwambia. Lakini kitu ambacho kimewashangaza wengi zaidi ni jinsi ambavyo limepokelewa kwa ukubwa. Tumeona support yake imekuwa ni ya aina yake. Kimsingi watu hawakudhania kama pengine tamasha hili lingeweza kupokelewa kwa ukubwa kama hivyo, na sambamba na hilo ni the way ambavyo organization ilivyokuwa na sehemu ambapo lilifanyika. Kimsingi tamasha hilo lilifanyika katika viwanja vya Alpha Cafe. Hii ni hoteli iliyopo UDOM, na watu wengi waliweza kuhudhuria pale, na sessions zilikuwa zipo mbili. Moja ilikuwa ni ya kuanzia saa 4 mpaka saa 6 kamili za mchana, lakini session nyingine ilikuwa ni ya kuanzia saa 1 mpaka saa 6 kamili za usiku. Na kingine ambacho pia kimeweza kushangaza watu ni jinsi ambavyo watu wengi wameweza kuingia pale kama sponsors. Yaani ni tamasha pekee ambalo limekuwa na sponsor wengi sana kuhakikisha kwamba linakwenda kufanyika kwa uzuri. Nadhani hii inaonyesha jinsi gani ambavyo watu wameielewa Binti Makini Festival na kuweza kuweka mkono wa kusapoti pasipokuwa na wasiwasi wowote. Sasa kulikuwa kuna matukio mengi yaliyokuwa yanaendelea katika viwanja vya Alpha Cafe na I mean UDOM. Sasa nataka nikusogezee kile ambacho kilikuwa kinaendelea katika viwanja vya Alpha Cafe. Natumaini tutakwenda kuenjoy. UDOM for now imekuwa ni the best kwa matukio mbalimbali ya aina yake na tofauti, especially kwa upande wa entertainment. Sasa UDOM Ambassadors tulifika katika viwanja hivyo kushuhudia matukio mbalimbali yalikuwa yanaendelea pale. Sasa nakusogezea matukio yote yalikuwa yanaendelea kuanzia mida ya saa 4 mpaka mida ya mchana mchana na baadaye kuanzia mida ya saa 1 mpaka saa 6 kamili za usiku. Sasa shuhudia kilichokuwa kinafanyika pale.
Ambassadors.
I'm the one that hit that same spot. She the one that bring them raindrops. Worry about them commas, 'cause my cake up. You can ride inside my life on that rainbow.
Fan of the place. I'm a rich, got Chanel on my waist. Run up on me playing, I'ma aim it at your face. And that go for anybody, anyway. I'm a rich blood, by the way. And I'm having swag, roll that old like a tape.
Namzungumzia Jack Charles huwa ana enjoy sana. Na nataka nizungumze hii kwa sababu issue ya leo inahusiana na vitu kama hivi vya msingi, kwa sababu Jack Charles ni mtoto wa kike na mara nyingi watoto wa kike huwa wapo comfortable sana kwa kupiga hatua.
Mimi nimekaa zangu huku, nimechill sana Block 17 pale kabla ya kuhamia zangu social. Kwa hiyo niko nyumbani na jisikia tu furaha kwa yuko hapa.
Hivi ulisema mwanangu? Kwenye kitabu umetokea?
Eh, kama kawaida. Sijawahi kusapo alafu.
Ah, sikia.
Mishe zangu zote ambazo nazifanyaga za make event na nini, sijawahi kusapo hata siku moja.
Basi yana mama, mchongo mzima ni Binti Makini as you know.
Of course.
Na tunapozungumzia Binti Makini leo tunataka tuwape nondo watoto wa kike ambapo wanaweza wakatumia fursa mbalimbali ambazo zinawazunguka.
Oh yeah.
Na unavyojua Binti Makini ina ajenda kubwa tatu. Kuna binti na fikra, binti na haki na binti ni uongozi. Sasa wewe kama mtoto wa kike, kabla tujaendelea, tumeona kuna vitu vingi ambavyo vinawakwamisha watoto wa kike kupiga hatua. Wewe binafsi, changamoto gani ambayo ishakupata katika safari yako ya kutimiza ndoto zako ambayo design kama ukifikiria unaona kama da ilikuwa ni challenge kubwa sana kwako?
Of course watoto wa kike tunapitia changamoto nyingi sana, na sio wa kike tu, hata wa kiume pia, lakini wa kike tumekuwa tunapata changamoto kubwa kubwa. Kwanza ni kusahihishe, mimi nimeanzia mbali sana, nimeanzia CTN TV pale ambayo iko chini ya Magic FM, lakini nikapiga Tumaini FM ambayo inapatikana Dar pale Tabata.
Yo.
Baada ya pale sasa ndo tukaja kutulia Dodoma AFM.
Oi.
Alafu na mishe zingine zikaendelea. Of course, changamoto ambayo nimeshawahi kukutana nayo, sidhani kama itakuwa vizuri kuisema hapa, lakini ni changamoto fulani hivi ambayo yani ukitaka kutoka, mfano kama mimi presenter, ni ili nisikike, watu waone kipaji changu. Sasa wale watu ambao wako ndani pale, labda kama ni redioni ama ni kwenye TV, yani mmoja anakuambia kwamba mpaka upate nafasi basi lazima na mimi unipe nafasi.
Yes sir. Oh!
Umeona eh?
Noma sana.
Si ndio hivyo, yani mpaka nipate nafasi lazima na mimi nitoe nafasi, lakini kwa sababu najiamini na najua ni kitu gani ambacho ninacho na nimebarikiwa, najuaga tu nafasi yangu ipo na time will tell. Kwa hiyo vitu vingine inabidi uvimalize tu wewe mwenyewe. Tunaacha kulialia kwa kina mama kwenda kusema bwana mimi fulani kanitaka, hapana. Kwa hiyo tunakaza tu hivyo hivyo. Changamoto ziko nyingi, lakini ni vile tu wewe mwenyewe ambavyo unataka kufanya kitu chako, basi unajiamini tu, alafu vitu vingine vinasonga. Sio tunajiachia achia tu kwamba mtu anataka nafasi basi unampa, utatoa nafasi ngapi?
Oh yeah.
Yeah, kwa hivyo
Sasa hichi ndicho kilichotufanya mpaka tumekusanyika leo hapa.
of course.
Manake kuna changamoto nyingi sana zinahusu kina dada. Inafikia mpaka hatua kina dada wanashindwa kupiga hatua. Kuna mambo mengi, huo ni moja tu kati ya mfano. Kuna wengine wanakatishwa tamaa, kuna shughuli zingine mtu akizifanya anaambiwa ni shughuli za kiume. Kwa hiyo unakuta mabinti kidogo wanaogopa kupiga hatua. Unakuta hata wakiwapo chuo hapo comfortable kufanya shughuli za msingi ambazo zinaweza zikawatoa. Ndio maana tukaandaa festival ya Binti Makini. Kwa hiyo yote unanisikia hapa na unahitaji kupata madini mengi kwa namna gani ambavyo utahitaji upige hatua katika mambo mbalimbali yanayokuzunguka, ukae kijanja. Sasa unajua chuoni kidogo utakitu kutafuta GPS 4.5 like.
Kuna vitu vingine, kuna vitu nje ya elimu ambayo tunaipata hapa. Kwa hiyo wakina dada tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kujifunza, lakini pia kutazama fursa ambazo zipo. Kuna fursa nyingi sana, lakini kwa ajili tunajiweka nyuma nyuma tu, tunasema "Ah, hii kazi ni ya wanaume." Mimi nilijua hapa nitakuta mapresenter wa kike. Sana shangaa najikuta peke yangu nimezungukwa na baba hapa. Kwa hiyo tujitokeze, kama kuna wasichana ambao wako ndani huko bado tuwapigie simu waje hapa bwana eh. Hivi vitu vinaenda live kabisa. Sasa hivi nitakuwa live kupitia Instagram page yangu, ambapo pale sasa watu kibao watakuwa wanaona kitu ambacho kinakuwa kinaendelea hapa, au sio?
Oh yeah. Bana, Binti Makini Festival haijakaa kinyonge na vitu ndani yake ambazo inaifanya iwe kubwa zaidi. Kuna kitu kimoja kinaitwa Picha Exhibition. Do you know that? Unajua unapozungumzia chuo kikuu cha Dodoma kuna programs nyingi ambazo zinafundishwa hapa na mojawapo ni moja kati ya Fine Art, right?
Yes.
Yeah, so Fine Art ni kozi ambayo inafundisha mambo mbalimbali yanayohusiana na vipaji bila kusahau uchoraji wa picha. I hope Disoma na Shaibu wanasoma hii hapa kitu, right?
Yes, of course.
So leo watakuwa na exhibit picha zao mbalimbali ambapo moja kati ya somo. And guess what? Kuna mkuu wa department yuko hapa ambaye anawaangalia this time, anaangalia kazi ambayo imefanywa na vijana. Kimsingi ni picha nzuri. Kama unaweza kupita kule mbele utaona namna gani ambavyo wamejitahidi sana kuchora picha nzuri ambazo zinaonyesha kwamba kama idara inasimamia vizuri huo mchakato na kutoa vitu vikali kama hivi. Natumaini ndio maana ile kitu tunaita UDOM to the world, right?
Yes, of course.
Yeah. Sasa kuna watu wengi ambao wamechora hizi picha. Kuna mtu kama Sengo, amechora vitu vingi hapa, tunaona ukipita unaweza kuona Sengo ana segment yake pale, lakini pia kuna Disuma naye pia ana picha zake hapa na ni moja kati ya somo. Kuna Julius Neema naye unaweza kupita pale utamuona. Debs Crispin naye yuko pale, Mvamba Floliza yuko pale pamoja na Shaibu Ramadhani Shaibu naye ana picha zake pale. Kwa hiyo tunachoshukuru pia kuonekana jinsi gani ambavyo uongozi wa UDOM this time na vijana, mkuu wa idara si mwingine bali ni Mr. Urio, yuko hapa anatizama vijana, lakini si hao tu Jack Charles.
Okay.
Unaona list hapo nyingine hapo chini wakina yeah.
Okay. Lakini pia kuna wapiga picha nimeambiwa hapa kuna Belen Expression. Of course Belen amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye toka anaanza hakutaka kujiweka nyuma nyuma kwa kile kitu ambacho anakiamini anakifanya. Amekuwa ni mpiga picha mzuri toka ameanza first year mpaka sasa hivi anamaliza, amekuwa akifanya kazi nzuri sana. Lakini pia kuna Vertex Brand, kuna Genge TZ, kuna Shija Arts na wengine kibao ambao wako hapa. Lakini upande wako huko kuna wakina dada ambao wana bidhaa zao pale.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo watu wanaweza akapita hapa, sio tu tunakaa kaa huko pembeni, unapita pale unaangalia ni kitu gani ambacho kimekuvutia, basi unakichukua unaishi nacho tu.
Oh yeah. Sasa kitu kimoja Jackie, ulimsema mtu mmoja tu Genge. Tukiangalia kwa upande wa Koedi na Tiba ni kama ukanda fulani. Sasa Genge ni moja kati ya mchoraji pekee ambaye anatokea Tiba. Tiba hamna mchoraji yoyote
Ah, kwa hiyo yeye picha zake zinahusiana. Nimeona tiba si madaktari wale.
Madaktari wale, lakini mshikaji ni mnyama.
Pita nione picha zake basi hapa.
Sasa genge, wherever you are, design kama Jack Charles anasema hajauelewa unyama wako. Hebu design kama inabidi umuonyeshe namna ambavyo anafanya aweze ku appreciate.
Of course bana, hii ni Binti Makini Festival. Mimi naitwa Jackie Charles, your favorite girl, the baddest one, AK47. Instagram natumia Jackie Charles. Bana, wewe kuachia uendelee hapa.
Hey, yo, my name is Kubi Kibemsi. Black City Mwanza, Mwanza.
Inama kidogo zungusha waone unavodai. Simama kidogo kipega waone unavosheki. Ale, oh yeah yeah yeah, oh yeah. Jikune, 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 mwendo kutetema, jikune, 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 yani jikune.
Taji wa dada 10, wale watatu wa mwanzo wale waliokuwa wanacheza. Dada njoo basi, wa kwanza huyo hapa, na wale wenzako wawili njoo, njoo, njoo. Nahitaji wa dada 10. Kuna mchezo hapa ambao unaenda chooni wapi? Wadada 10 jamani, kuna zawadi ambazo ziko kwa ajili yenu. Nahitaji wadada 10. Mbona mnaniangusha? Mbona mimi najiamini kama hivi? Mziki utapigwa, nisikilize. Utakatisha, yaani katikati bila wao kujua. Atakayekuwa amesimama ambaye hajapata siti tunamtoa mpaka tupate mshindi, alafu ana zawadi yake, au sio? DJ umenisikiliza kwa makini eh? Zunguka, zunguka, zunguka. Jamani, wachumba mtawapata hapa hapa. Sasa nyie zungukeni kama vile mnaumwa.
Oga police don't stop.
Hey, we, we, we. Aha. We, twende. Hii ni Binti Makini Festival, ni moja kati ya festival ambazo zimekula airtime ya kutosha toka siku ya kwanza mpaka leo hii ambapo tunafanikisha. Ni mahususi kabisa kwa ajili ya kina dada, lakini pia vile vile kina kaka mmekuja kuwa support kina dada ambao wanasoma hapa Chuo Kikuu cha Dodoma. Au sio? Mimi nataka uelezee kidogo kuhusiana na Binti Makini ili watu waweze kufahamu.
Asante sana. Binti Makini oe. Wanaume makini oe.
Uliza nani kama mama?
Bwana.
Uliza na
Wote si ni makini. Haijalishi kisa ni Binti Makini basi wanaume amparticipate, hapana. Tuna asilimia za wanaume, tuna asilimia za wanawake. Siku hizi hakuna kitu ambacho wanawake watafanya wasiconsider wanaume wala nini. Kwa hiyo wote tuko pamoja jamani. Binti Makini ni yule binti anayejiamini, jasiri, anajua ndoto zake na namna ya kuzifikia. Binti Makini Foundation ni kile kikundi cha wale wadada sasa ambao wanajiamini, majasiri, wanafuata ndoto zao, wanatimiza kila kitu katika jamii ambacho wanakitaka na haki zao husika wanazifuatilia na za jamii inayohusika. Kwa hiyo uko mahala sahihi. Binti Makini Festival ni tamasha la mabinti, linawakaribisha nyinyi nyote katika siku ya leo. Wanaume mjue nini wanawake wanataka, eh? Kuanzia leo uweze kujua kila kitu ambacho baba mama akikwambia unaona kama anazingua, lakini ni mojawapo ya haki yake. Kwa hiyo inakuandaa wewe kama Binti Makini uje kuwa mama bora. Hakuna mama bora ambaye hajawa binti bora. Kwa hiyo karibuni sana katika Binti Makini Festival. Tuna mengi ya kuwaonesha sisi mabinti tulivyoandaa katika siku ya leo, na usiku tena karibuni katika Together Party ambayo inahusisha wote, wanawake na wanaume. Itakuwa ni usiku mrefu, kuna wageni rasmi. Karibuni sana.
Binti Makini, kama mtu anataka kujiunga sasa kwenye hii foundation, labda alikuwa hafahamu process ziko vipi, yaani kwa ufupi tu uambie bwana kwamba unataka kuwepo kwenye Binti Makini Foundation, uwepo kama member pale, unatakiwa ufanye moja mbili tatu, ili wadada ambao wamekaa pembeni hawafahamu basi wapate nafasi ya kujua, alafu mje muungane muwe wengi zaidi na zaidi.
Binti Makini nakukaribisha wewe wote, hatunaga vigezo. Anyone, sisi ni mabinti, kwa hiyo hatuchagui. Mabinti wote karibuni sana, vyuo vyote karibuni sana. Binti Makini ni kubwa sana. Na ukitaka pia ili kupata mawasiliano moja kwa moja unaweza ukanitafuta mimi, namba zangu za simu ziko pale kwenye posta, au unaweza ukanifuata hapa nipo nikupa namba zangu za simu na kuadi kwenye group. Tuna magrupu mengi sana ya social media.
Basi shukran sana, anaitwa Gladys, huyu ndo mwenyekiti wa Binti Makini Foundation kwa mkoa wa Dodoma.
Big shout sana kwake kwa sababu amewaza kitu kikubwa kuwaleta kina dada pamoja, lakini pia vile vile watoto kiume mmekuja hapa kusupport wasichana na kuona ni kitu gani ambacho wanafanya pale. Kuna picha baadaye baadaye nitapata nafasi ya kuzungumza na waliochora hizo picha wawili watatu, lakini pia vile vile nitapata nafasi ya kuzungumza na wapiga picha, changamoto gani ambazo wanakutana nazo katika kazi zao. Kuna mdada ambaye ni photographer, ni mara chache sana kuwaona akina dada wameshika kamera wanaenda kupiga watu picha na vitu kama hivyo, yuko hapa. Lakini pia vile vile tuna presenters ambao wako hapa. Mimi natamani sana nimuone presenter mmoja wa kike aje ashike mic hapa, yani nimsikie, yani anifunike ile kinoma noma, sijui mimi, lakini nataka yeye awepo hapa, alafu tuone inakuwa vipi. Kama kuna presenter wa kike yuko huko hajafika hapa, mcheck kwenye simu, mwambie aje hapa tufanye yetu. Au sio? Naitwa Jackie Charles, your favorite girl, the baddest one, AK47. Mimi ni zao la UDOM. Kwa watu ambao ndio wamefika sasa hivi, nimemaliza hapa mwaka jana. Kwa hiyo niko nyumbani na nafurahi sana kujumuika na nyinyi wote ambao mmefika hapa. Hii ni Binti Makini Festival kuanzia time hizi mpaka time za baadaye baadaye. Instagram natumia Jackie Charles all the way from Ricky Media. DJ, let's go. Ehe, twenzetu jitambulishe watu wakuone.
Bwana, mambo vipi?
Uko tayari?
Twende, endelea, endelea, endelea.
Naitwa MC Emma hapa. Naona nimepata mpinzani bwana. Jack Charles anaitwa sijui na mwenyewe vile vile naitwa Emma, big brand ujue. Leo bwana ni siku yetu Binti Makini. Kuna vitu vingi sana, tiba nyingi. Yaani kwa kifupi Binti Makini leo hatupoi afu hatuboi. Hatupoi alafu nini?
Sana tu.
Umesema unaitwa nani?
Emma, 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 Big brand.
Emma, big brand. Bana nakubali.
Sana.
Okay, big shout sana kwa Zombie Stationery, the team, Ziggy Flix, UDOM Reporter, lakini pia vile vile Infinity Media, big shout sana kwa Bellion Expression, big shout kwa UDOM Ambassadors, Ka Six Creativity, lakini pia vile vile The Future, big shout sana pia kwa Dream Fighter na wengine wote ambao wameshiriki katika kufanikisha siku hii ya leo. Mimi naitwa Jackie Charles, your favorite girl, the baddest one, AK47. Instagram natumia Jackie Charles, niko na Emma Big Brand, au sio?
Habari za wakati huu. Binti Makini mpo? Binti Makini tuna kauli yetu tunasema Binti Makini smart and caring. Naomba nisikie hiyo. Binti Makini. Yes, sisi tunasema Binti Makini smart and caring. Kwanza nimefurahi sana kuwa katika viunga hivi vya UDOM. Nimeona watu mmetusupport kwa kiasi kikubwa. Nianze tu kwa utambulisho. Mimi naitwa Janet John, ndio mwanzilishi wa taasisi ya Binti Makini. Taasisi ilianza mwaka 2017 wakati niko chuo kikuu cha Dar es Salaam pale mwaka wa pili. Lakini baadaye nikaona nisiwe binafsi, lazima tunahakikisha kuwa Binti Makini inasambaa vyuo vyote nchini Tanzania. Na mpaka sasa hivi Binti Makini iko vyuo 18, na jana tumeongeza kingine mkoa mwingine wa Iringa, kwa hiyo tumefikia vyuo 19. Kwa hiyo tunazidi kusonga mbele, lakini nia yetu ni kuwaleta vijana pamoja. Na mkumbuke tu kuwa Binti Makini hatufanyi wanawake peke yake. Tuna asilimia 70 ya wasichana na asilimia 30 ya wavulana. Kwa hiyo ukijiona ni mkaka uko hapo, pia tuna brand ya kijana makini ndani ya taasisi ya Binti Makini Foundation. Lakini leo mimi sitakuwa mzungumzaji sana kwa sababu leo mimi hapa nimealikwa tu na mabosi zangu na viongozi wa Binti Makini Chuo Kikuu cha Dodoma, na wenyewe wanajiita makao makuu, inamaanisha na vyuo vyote ambavyo viko ndani ya Dodoma. Kwa hiyo na appreciate kazi waliofanya, maana mimi hata wameni surprise, nilikuwa sina safari ya huku, lakini kutokana na Surprise hii walioifanya, event kubwa ambayo imevutia watu wengi sana kuja katika viunga vya UDOM, imenisababisha na mimi nije nishuhudie haya makuu ambayo mmeyafanya. Nishukuru kwa kiasi kikubwa support ya wadhamini wetu. Napenda kuwashukuru binafsi, sijai kuona support kama hawa. Nafikiri tangia Binti Makini imeanza ina miaka 3 sasa na miezi kadhaa, lakini mmenisurprise kwa kiasi kikubwa. Na nazidi kuwaombea, na mimi tutazidi kufanya kazi zaidi na zaidi na zaidi, na pale ambapo nitaona fursa inawastahili sitosita kuunganisha. Kikubwa zaidi ni washukuru viongozi wa Binti Makini UDOM, I mean makao makuu na vyuo vingine. Kuna Binti Makini kutoka mipango na CBE na vyuo vingine. Nichukue nafasi hii pia kuwashukuru kwa support, lakini kwa kuonyesha kuwa sisi kweli ni binti. Zamani ilikuwa haiko hivi, ulikuwa huwezi kumkuta binti yuko maeneo haya, lakini sasa hivi niwaambie tu mabinti tuna uwezo, tuna ujasiri, tuna ma confidence kama yote. Tunaweza kusimama sehemu yoyote tukafanya vitu vingi. Umeona kuna mabinti wanafanya biashara, wengine ni mamodels na vitu vingi, nafikiri tutaviona usiku. Kwa hiyo nipende tu kuchukua fursa hii kwa niaba ya mwenyekiti wa Binti Makini na viongozi wengine, dada Gladi, kina dada Catherine, kina dada Rose. Kusema kweli mmefanya kazi kubwa sana ambayo mimi mwenyewe imenisurprise. Kwa hiyo niseme kwa machache, jamani, mimi ni mwanaharakati, napenda kuongea sana na naweza kuongea hapa mpaka kesho na bila kuchoka. Hivyo nichukue fursa hii kuwashukuru, na mimi ni mgeni mwalikwa tu, mabosi wangu leo wapo hapa. Kwa hiyo nashukuru sana na naendelea kuwashukuru, asanteni sana.
Wewe dada mchapa kazi, twende na umakini. Wewe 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 wewe, Ah, ah.
Tunatupilia haikwamishi kwetu chapa kazi na tunatupilia mbali Haikwamishi, tuendelee na kazi kwa ujasiri na inatupa thamani nayostahili.
Na umakini, twende wewe.
Malkia wangu tujitume zaidi, malkia wenzangu tuendelee, tujitume zaidi.
Tuje, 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 tuje. Ah, msipoe, msipoe. Na umahiri, twende.
Chapa kazi, ubunifu, jasiri, malkia mwenzangu, jasiri, chapa kazi, ubunifu, jasiri, kujiamini zetu, ofisi ya
Twende, twende, twende.
kazi
Najua chapa kazi.
Tuendelee,
Wewe, mambo ya pwani hayo. Unamjua mama wewe? Unamjua mama wewe? Unamjua mama wewe? Wewe nani kasema?
Mkurugenzi Tepes wa ukweli.
Wewe Mambo ya pwani hayo. Unamjua mama wewe? Ijue wewe
Ali jama diwani
wewe
alipotoka mama Mashauzi.
Basi wataweza kuleta maendeleo Tanzania bara na hata visiwani.
Sana tu.
Eventi si kwa mabinti tu, licha ya kwamba inaitwa Binti Makini, lakini hata kijana makini ukiungana na binti makini, mnatengeneza combination ya watu makini, tunasababisha maendeleo yanazidi kuwa makini. Kuna wachoraji wa picha mbalimbali, picha makini tunaziona, lakini pia watu mbalimbali wamedhamini kuhakikisha Binti Makini inafanyika.
Ambassadors.
Naam, mtazamaji wa UDOM Ambassadors, UDOM imekuwa ishiwi matukio mengi makubwa ambayo yamekuwa kikitangaza chuo katika sehemu mbalimbali. Tumekwisha kushuhudia matukio mengi ya kimichezo, ya kiburudani, lakini leo tarehe 18 ya mwezi wa 7 mwaka 2020, tukio kubwa ambalo limeweza kusimamisha vyombo vya habari vyote ni kuhusiana na Binti Makini, moja kati ya tukio ambalo linakwenda kupromote mambo mbalimbali ambayo yanahusu wadada, lakini pia tukio limeweza kusapotiwa na watu mbalimbali, vijana wa kiume na wa kike, kuhakikisha kwamba Binti Makini inaweza kueleweka katika jamii mbalimbali. Sasa sisi kama UDOM Ambassadors tumepata nafasi ya kuzungumza na mkurugenzi ama mwanzilishi wa Binti Makini. Tunaye hapa, nataka tuzungumze naye tuambie labda ni kipi ambacho kilimpelekea mpaka kuanzisha hii Binti Makini, lakini pia tueleze mambo mbalimbali kuhusiana na Binti Makini. Natumaini tutapata kitu baada ya mahojiano haya. Habari yako?
Safi.
Unaitwa nani watu wakufahamu?
Naitwa Janet John.
Sasa tunaona leo tukio kubwa ambalo limeweza kusimamisha watu wote wa UDOM ni pamoja na Binti Makini Festival. Sasa natumaini watu wengi watamani kujua sababu kubwa ile kupelekea wewe mpaka kuanzisha hii hapa project ya Binti Makini ilikuwa ni nini?
Kikubwa kwanza niseme mimi binafsi ni katika maisha ambayo nimekuwa katika maisha ambayo nilikuwa naona wasichana kama wako nyuma kwenye mambo mbalimbali, kwenye fursa, kwenye kupata elimu, kwenye kila kitu nilikuwa naona wasichana wako mbali na hivyo vitu. Lakini hata nilipofika chuo kikuu cha Dar es Salaam niliona pia kumbe wasichana tumepata fursa, tunaweza kufika chuo kikuu, lakini bado ukiangalia kwenye masuala ya fursa, kwenye masuala ya uongozi, kwenye masuala ya mambo mbalimbali katika jamii, kufanya biashara, kufanya vitu vingi ambavyo vinaweza kutukwamua kama wasichana au kutuonyesha na sisi kama tunaweza kufanya mambo mbalimbali, nikaona kama viko nyuma. Lakini pia nilikuwa nikiangalia, ukiangalia hata katika wanawake ambao wamefanikiwa ni wachache ukilinganisha na ambao hawajafanikiwa. Lakini ukiangalia hata katika sekta ya elimu, tunavyoanza huku chini, tunasema mfumo wetu wa elimu kwa watoto wa kike au wanawake ni kama pyramid. Tunaanza wengi, lakini mpaka kufika destiny yetu ambayo tunatamani kila mmoja afike, ambayo ni elimu ya chuo kikuu, tunaona tunafika wachache, wengi tunawaacha nyuma. Kwa mimi kama kijana, kama msichana, nikaona kama mimi nimepata fursa ya kupata elimu ya kusoma mpaka nimefika hapa, kwa nini sasa hii elimu nisiitumie kuwanufaisha watu wengine? Lakini pia nikasema hata tunavyokuwa vyuo vikuu tunasoma kwa mikopo. Hii mikopo wanaotoa hizi pesa ni nani? Ni wananchi wa kawaida. Inawezekana huyu hata mtu ambaye amefika chuo kikuu, lakini anatumia kile kipato kilicho kidogo anachokipata kulipa kodi ili sisi wachache tusome. Kwa nini tusirudishe fadhila? Kwa hiyo nikasema nije na idea Binti Makini ambayo kwa mara ya kwanza ilikuwa mwaka 2017 chuo kikuu cha Dar es Salaam. Lakini baadaye ilivyopokelewa vizuri, watu wakaona inaweza kufunction, inaweza kufanya kazi, inaweza kuwaleta wasichana pamoja na ikatusababisha tukaona fursa, tukaanza kuchangamkia. Nikasema sasa ni vizuri sasa tuanze kuisambaza vyuo vingine, na tukaona tuilete chuo kikuu pia cha Dodoma, ambao katika vyuo 18 na Dodoma pia pamoja na vyuo vingine vyote ambavyo viko hapa Dodoma ipo, na kusema ukweli imepokelewa kuliko hata pale ambapo tulianzia. Kwa hiyo tumeona imeleta mafanikio na matunda makubwa na kuweza leo kuwaleta vijana wengi wa kike na wa kiume mahali pamoja. Tumejifunza vingi, tumeona vingi, tumeona vitu mbalimbali ambavyo kusema ukweli vinatufundisha sisi kama vijana, kama wasichana, hata kama pia vijana wa kiume.
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mariam.
Okay, sasa tumeona mambo mengi yanaendelea hapa katika hii hapa event ya Binti Makini Festival. Umetokea Coed, ni mbali sana kutoka kule kufika mpaka hapa College of Humanities and Social Science. Kipi ambacho kimekuvutia zaidi kwenye hii event ya leo?
Kilichonivutia kwa kiasi kikubwa ni ajenda ambazo zilikuwa zimewekwa. Mfano kulikuwa na ajenda ya binti na haki, binti na uongozi. Kwa hiyo nilikuwa na hamu sana ya kuja kujua. Ya, lakini kwa kiasi kikubwa nimeshuhudia, nimeona, nimefurahia.
Sasa tumeona kwamba umezungumzia issue ya ajenda ambazo zilikuwa zinazungumzwa leo. Sasa labda mpaka sasa hivi kitu gani ambacho umegain sisi umefika mpaka sasa hivi?
Okay. Kitu ambacho nimegain kwa kiasi kikubwa, nimeona kwamba katika kuchangamkia fursa ambazo zipo kwenye jamii ndio kitu ambacho kikubwa nimeona, kwa sababu pia nimeona picha mbalimbali ambazo zimechorwa na wadada zikihamasisha jinsi ambavyo binti unaweza ukachangamkia fursa ambazo zipo kwenye jamii yako. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa ambacho leo nitaondoka nacho, ambacho tangu asubuhi nilikuwa sina, lakini sasa hivi naondoka nacho kwenda kweli.
Binafsi wewe kitu gani labda ambacho wewe unacho mbali na masomo ambacho maybe ukitokea kama ni fursa unaweza ukakifanya labda kikakuingizia pesa, kwa sababu Binti Makini pia ina inspire watu kuweza kuchangamkia fursa. Binafsi una kitu gani ambacho in case leo ikitokea kuna namna ya kuchangamkia fursa unaweza kukifanya?
Labda vitu vya urembo. Kwa mfano kama unavyoniona hapa, nimejimake up mwenyewe. Kwa hiyo vitu vya urembo pia naweza nikafanya. Yeah.
Una nini cha kuambia labda madada wote ambao wanakutazama sasa hivi, labda kwa namna ambavyo wanatakiwa wafanye na kuchangamkia fursa, nini ambacho wakifanye ili kuhakikisha kwamba fursa ambazo zinakuwa karibia wanaweza kuzifikia vizuri?
Mi ninachowashauri wadada ni kwamba wasijitenge au wasijiweke mbali au kujificha ficha. Kama kuna fursa fulani kwenye jamii unatakiwa kujitokeza, lakini pia mtaji wa watu ni muhimu. Kwa mfano kunaweza kukatokea event kama hizi, unakuja kujifunza, haina haja ya kujiweka nyuma. Ya hivyo tu.
Basi asante sana kwa time yako.
Asante pia.
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani watu wakufahamu?
Naitwa Halima au ukipenda unaniita Mima.
Kitu gani ambacho umekipenda zaidi kwenye Binti Makini Festival siku ya leo?
Kitu ambacho nimekipenda, nimependa vitu vingi ikiwemo fashion show pamoja na wasanii mbalimbali walivyo present pale mbele.
Wengi walikuwa hawajajua thamana ya Binti Makini, lakini jinsi ambavyo viongozi wameweza kuelezea vizuri Binti Makini, watu wengi wameweza kuelewa. Binafsi wewe hiyo imekusaidiaje jinsi ambavyo umeelewa Binti Makini?
Kwa upande wangu Binti Makini nimeelewa kwamba ni binti unatakiwa uwe na malengo, binti unatakiwa uwe na uamuzi, lakini pia binti na uongozi, ya ipo hivyo.
Ilishawahi kutokea ukafanya jambo ambalo kimsingi ulikuwa hujatarajia kufanya afu baadaye ukajutia sana?
Ya, ishawahi kutokea.
So kwa leo natumaini ulivyosikia jinsi ambavyo watu wengi wameizungumzia Binti Makini, natumaini uweze kufanya jambo ambalo bila labda kufikiria vizuri au kufanya maamuzi ambayo ni sahihi.
Ya, kwa jinsi nilivyojifunza sidhani kama nitafanya tena.
Okay, asante kwa time yako.
Ya, asante.
Mambo vipi?
Salama, vipi?
Kubwa zaidi ambacho kimekuvutia katika tamasha hili la Binti Makini Festival ni kitu gani?
Ni jinsi ambavyo mwanamke ana fursa mbalimbali. Yaani kilichonihamasisha zaidi ni kujua kwamba mwanamke ana majukumu gani katika jamii na jinsi ambavyo ana shughuli gani mbalimbali zilizo katika jamii na ameshika vitu vingapi katika jamii, katika maendeleo ya jamii.
Kwa hiyo mwanzo ulikuwa hujatambua labda vitu ambavyo maybe vinaweza vikasaidia wanawake, lakini sasa hivi kidogo umepata kitu, sio?
Nimetambua kikubwa sana.
Sasa labda wito wako ni nini kwa mtu ambaye labda hakupata nafasi leo wa kufika ili next time aweze kuhakikisha kwamba anapata madini zaidi?
Wito wangu ni kwamba kila mwanamke ana, yani nataka nimwambie kila mwanamke yani ana nafasi kubwa katika jamii, ana nafasi kubwa katika kuendeleza jamii, na mwanamke ndio kila kitu katika maendeleo ya jamii.
Unahisi tamasha leo limefanikiwa kiasi gani katika kuhakikisha kwamba labda linampa mwanamke labda vitu vya msingi ambavyo maybe vinaweza vikamfanya akajipambanua kifikra?
Tamasha la leo limeonyesha mafanikio makubwa kwa mwanamke kwa sababu kuna baadhi ya wanawake ndio wanajua baadhi ya majukumu, lakini sio kila majukumu yote yanajulikana. Kwa hiyo yamewasaidia kupata maarifa zaidi juu ya kila kitu alichonacho, yani majukumu yake na nafasi yake katika jamii.
Okay, asante sana kwa time yako.
Asante.
Habari yako?
Salama.
Kwanza hongera sana kwa tamasha zuri, maandalizi yenu yamekuwa ni mazuri. Labda mlijiandaje mpaka kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa poa kama leo?
Shukran sana. Kwa kweli pongezi kubwa liende kwa wanafunzi wenzangu, ndio walioweza kunisapoti mpaka event imefanyika, ni wanafunzi. Hakuna nguvu nyingine zaidi ya wanafunzi. Shukrani kwa wote.
Okay, naomba tupe ugumu. Ugumu wa kuifanya Binti Makini iweze kueleweka kwa watu ulikuwaje?
Ugumu wa kwanza nimeupata kwa wanawake wenzangu au mabinti wenzangu. Kwa kweli bado hawajajitambua, hawajajua kutumia fursa vizuri. Kwa hiyo unaweza ukaletea fursa na matamasha kama haya na bado wasitokee. Lakini nashukuru Mungu kwa kiasi fulani leo wametokea wengi, japokuwa ugumu bado upo. Lakini kwa upande mwingine pia nakosa support. Support hizi mbalimbali, kwa mfano kwenye masuala mazima ya mambo ya biashara nini, kunataka tuweke biashara zetu hewani, lakini tunakosa watu ambao watatutia nguvu na kutusupport ili kwa mwisho wa siku hiyo kwetu kama ni fursa. Ndio.
Unahisi Binti Makini leo itakwenda kubadilisha nini katika akili za watu ambao wataweza kufika hapa siku ya leo?
Kwa upande mwingine au kwa namna moja ama nyingine, naamini kuanzia leo tutakapotoka katika Binti Makini, kila mwanamke atakuwa ametambua nini anatakiwa afanye katika fursa, katika uongozi na katika haki zake. Binti Makini itamfanya awe amejitambua vya kutosha.
Watu ambao walikuwa bado hawajaelewa Binti Makini nini cha kuambia?
Binti Makini bado inatoa elimu kila siku. Binti Makini ipo kwenye social media. Binti Makini ni sisi wenyewe. Kwa hiyo asisite kutembelea website zetu, asisite kutembelea katika akaunti zetu, asisite kutuona na sisi Binti Makini, na asisite kuhudhuria katika show ya leo usiku ambayo itafanyikia hapa Alpha Cafeteria.
Okay. Mambo ni aje mzee?
Safi bro, inakuwaje?
Fresh, unaendeleaje?
Mungu anasaidia bro.
Tuanzie kwenye tamasha la Binti Makini. Mara ya kwanza unafuatwa na hawa wadada kuhusiana na Binti Makini, ulipokeaje?
Nipokea positively kwa sababu Binti Makini ni tamasha ambalo linatoa fursa kwa vijana. Sio kwa wadada tu, lakini hata wakaka pia, kwa sababu hata sisi tunafanya kazi na wadada. Kwa maana yake itakuwa ni platform mojawapo ya mimi kuongeza wateja na clients katika biashara yangu. Yes.
Sambamba na hilo, kuna wewe umekuwa ni mpiga picha maarufu sana kutokana na the way labda pengine picha zako zilivyo na quality, labda na bei yako ya picha ni ya kawaida. Sasa wewe pia ni mwanafunzi, Una balance vipi masomo na kufanya vitu vyako vikaenda kwa ukubwa kama hivyo?
Cha msingi waga na balance ratiba zangu. Muda wa shule na kuwa na shule, muda wa photography ni photography. Na photography mara nyingi waga nafanya kuanzia mida ya saa 10 na kuendelea. Kwa kuanzia asubuhi mpaka mida ya saa 9 waga nafanya ni shule, ni shule kweli. Kwa kubalance tu ratiba zangu na muda ndio inanisaidia mimi kukua hivyo.
Mwanzo ulianza kama mpiga picha, lakini sasa hivi kidogo umeanza kuhamia mpaka kwenye kudirect ngoma mbalimbali na mpaka sasa hivi kuna video nyingi ambazo umezifanya na zinaenda viral. Sasa nataka uniambie ugumu upi ambao labda pengine uliupata kutoka kwenye transition ya kupiga picha mpaka kwenye videographer.
Hapana, sio ugumu, ila tu ni kutaka kuwa na uwanda mpana wa ujuzi. Na mwalimu wangu anaitwa Dau Picha, yeye anafanya photography pamoja na videography. Kwa mara nyingi huwaga anani inspire, fanya videos, fanya picha. Na at the end of the day najikuta napenda sana videos kuliko picha. Although nafanya picha, lakini napenda sana videos kuliko picha. Kwa hiyo ni inspiration yake ambayo inanifanya mimi, sio kwamba nimemove, nafanya vyote, lakini at the end of the day natakiwa niwe na ujuzi mpana kwamba leo hii nikipata kazi naweza kufanya video na naweza kufanya picha.
Naam, tunaona sasa hivi kidogo ni ngoma back to back ambazo zimekuwa directed na wewe. Sasa labda kwa miaka 5 ijayo tumuone wapi nani Bellion kwenye upande mzima wa kudirect ngoma?
Okay, tuombe tu uhai kwa sababu hata the latest video ambayo nilifanya imeweza kwenda viral na imeenda kwa watu wakubwa na wameiona na wamenitumia message na kuniambia kwamba niendelee kufanya mazoezi mengi. So after 5 years tutegemee tu kumuona Bellion ni mkubwa ambaye anafanya vyote, video pamoja na picha.
Okay, tukiangalia picha zako ambazo maybe umezipiga hizi, sio? Naona ni picha kali. Labda kwa yule mtu ambaye ndo kaanza leo kupiga picha, labda nini ambacho anatakiwa kizingatie labda aweze kutoa vitu vikali kama hivi?
Okay, photography ni pana. Ila cha kwanza waga tunaangalia composition. Composition ni vitu ambavyo vinaunda picha. Tukianza na background, tuanza na object yetu, dress codes na vitu kibao. Kwa composition ya picha ndio inafanya picha inakuwa nini? Inakuwa nzuri. Na picha uzuri unaanzia kwenye camera, before camera, kwenye camera na after camera. Hapo utakuwa umepata image moja kali sana.
Okay. Kuna watu wanaopiga picha ni wengi sana, lakini ambao wana majina makubwa ni wachache. Labda nini cha kumwambia yule kijana ambaye leo kanunua kamera lakini ana ndoto za kuwa mpiga picha mkubwa pengine kama wewe au kwenda mbali zaidi, nini akifanye?
Okay, cha msingi ni kujifunza kwa sababu hatujaumbwa tunajua. Kwa ukishajifunza, poteza muda wako, tutorials zipo, omba watu wakufundisha. Hata mimi obviously soon nitaanza tu kufanya tutorials. Kwa angalia tutorials, jifunze vitu vingi, uliza. Yaani ujuaji hautokupeleka sehemu yoyote. Kwa jifunze, fanya mazoezi mara kwa mara, at the end of the day utajikuta unajua.
Mzee wa kazi, asante sana kwa time yako.
Asante sana bro.
Haina noma.
Pamoja.
Ambassadors.
Wageni wetu rasmi, dada Anna Kimpa, mkurugenzi wa The Future Group, CEO ni Siri Nisome, mwenyekiti Nyambogo Central Zone Awards, marketing manager Building, mwalimu na mlezi wa warembo Dodoma. Dada Anna, karibu sana.
Anakimba, simama watu wakuone. Baada ya hapo ndo mgeni rasmi. Make some noise!
Dada Carolina Uiso, brand ambassador viwanda vya Umeme TZ, Wine TZ, karibu sana. Brenda Baptist Dodoma FM, popote ulipo. Brenda, dada Brenda.
DJ Jackie.
DJ Jackie Dodoma FM. DJ Chila Dodoma FM. Pascavina Msami Trace Music Record. Ramsey Manager The Future. Uondo TV. Okay, lakini pia ningependa kutambua uwepo wa wote ambassadors ambao wametusaidia mpaka leo tumefika hapa. The Future, Zombie Stationery, Picha za Harusi, Awalu Designer, Verion Graphics, The Team, Dream Fighter, Kasisi Creativity, Infinity, Ziggy and UDOM Ambassadors. Na uwepo wenu wote, karibu sana kwenye usiku huu. Kuna viongozi wetu, ningeomba mpunge mkono popote mlipo. Karibuni sana, karibuni sana.
Education. Tunafanya mziki wa kizazi kipya. Tunahitaji ushirikiano wenu nyinyi kama washabiki wetu pia. Mimi ndo Dully Prizzy ambaye watu wengi sana wanatamani kunifahamu. Ndio mimi jamani. Nahitaji support yenu.
Nimefunga tena moyo na matusi ulionipa sijachukia, ufukara nilionao mimi Mungu ndo amenipa, nimeridhia. Riziki ni mafungu, nasema kesho nitapata inshallah, na penzi lako kwangu alitofunga, naomba Mola kwangu rudi tena. Riziki ni mafungu, nasema kesho nitapata inshallah, na penzi lako Mama watoto nateseka na vituko vyako, oh, unipi joto naumia baridi mwenzako, hata kwenye simu yako umenisevu kijakazi wako, ah, hoi mwenzako napopita kwa mashoga zako, aya minakupa tahadhari, papara za kazi gani? Kesho Mola jalali atajalia tapata mani kweli tazama, sitaki kukupoteza mama mia, naomba punguza moyoni nasononeka, naumia kweli tazama, sitaki kukupoteza mama mia, naomba punguza moyoni nasononeka, naumia, usinichanganyie matunda madarasi na malimao, mwenzako roho inauma, niweke wazi usinifiche, oh. Tunda langu, tunda langu embe, tunda langu litunze, tunda langu, tunda langu embe, tunda langu litunze, tunda langu, tunda langu embe, tunda langu litunze, tunda langu, tunda langu embe, tunda langu litunze. Baby, naitamani heshima, niheshimu sana mumeo, kama nafanya fanya sijue mama, mama, ufukara siwe sababu kudharau, nakupenda sana niogope angarabu. Alinifunza mama upendo, usitafute mwali kigego, hata napambana usongo, punguza mbwembwe katoto, nieleze au kuna jabali amechukua embe langu nijue, nitulie pembeni ninusuru ya ulipondoka ukanitupia saa kujaza watu kibarazani, maneno machafu kunitupia. Eti mwanaume gani mimi, umesuruali yani, nitakupa nini mimi ulisema eti sina thamani mimi, nimekosa nini yani, kishingo kwa upande huku najililia hivi leo umekumbuka nini nieleze, moyo nao umepata tulizo kueleze. Leo umekumbuka nini nieleze, moyo nao umepata tulizo kueleze, tulizo kueleze, kueleze kwamba ananipenda. Umekuja kunitenda wewe kisirani, penzi langu la thamani, sasa mbona wewe unaleta utani? Wana bingo gani? Mbona mambo yako bado kizamani? Basi moyo wangu naomba niachie, yote yangu
kukudanganya mizawadi na sina mabene,
najifanya
Mwenzako nenda wadondoka, kikuwaza kidawa, tulipanga dinte zadondoka, mwendo kupe kwa chawa. Nimemisi japo kukuona, hata usimame kwa mlango, mapenzi kwa data, yajiunga tena bado. Ujanja umenizidi kwa madoda, na penzi usiwape lote watakomba. Tuzungukane kianakonda, ukidata nani moyo watakonga. Ninajifanya hodari,
Ya mbali, hofu haikwamishi kwetu, chapa kazi na umahiri.
Mimi nashindwa hata kuongea, lakini nitajikaza niongee. Nianze kujitambulisha, mimi naitwa Janet John, ndio mwanzilishi wa taasisi ya Binti Makini katika vyuo vyote ambavyo tunafanya navyo kazi nchini Tanzania. Nimekuwa surprised sana kusema ukweli. Tangia Binti Makini imeanza chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2017 hatujawahi kufanya event ikashine kama hii. Kwa hiyo niwapongeze kwa kiasi kikubwa wana UDOM, vyuo vyote CBE, mipango na vyuo vyote ambavyo ndani ya Dodoma.
Yo.
Nitaongea kwa ufupi kwa sababu najua leo ni usiku wa kufurahia, usiku wa shangwe nyingi. Hatutaki kuongea sana, kusikia maneno mengi, ila tunatamani tupate burudani kutoka kwa watu ambao wameletwa kwa ajili yetu. Nitaongea kwa ufupi kidogo, historia fupi ya Binti Makini, mafanikio yetu na changamoto kwa ufupi sana, ili niweze kuwakaribisha wazungumzaji wengine waweze kuendelea. Binti Makini Foundation kama taasisi nilianza 2017, ambaye mimi ndio nilikuwa mbeba maono wakati niko mwaka wa pili pale chuo kikuu cha Dar es Salaam. Lakini mwisho wa siku nikaona kwa nini niwe mchoyo na kitu hiki ambacho ni kizuri, basi tukaamua tusambaze vyuo vingine, na mpaka sasa hivi Binti Makini tunafanya kazi na vyuo 18 hapa nchini Tanzania, ikiwepo vyuo vya vilivyoko Dodoma. Mafanikio mpaka sasa kufikia vyuo 18 kufanya kazi na vijana wa kiume na wa kike ilikuwa sio rahisi. Kwa inspire wajue ajenda zetu ambazo tumezibeba kama mabinti, lakini kama vijana wa kiume ilikuwa sio rahisi.
Habari za jioni. Kwanza niwashukuruni sana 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 wana UDOM. UDOM ni moja ya chuo ninachokipenda kutoka moyoni, na ninatamani kama ningepata fursa mimi, kama ningesoma UDOM, nafikiri nisingekuwa hivi nilivyo leo. Lakini bahati mbaya yangu nilipata kusoma chuo ambacho hakina exposure kubwa kama mlionayo nyie. Yaani nimefurahi kwanza, sikutegemea kukutana na wimbi la watu wengi kama hivi. Hongereni sana sana, na nimpongeze sana Gladys kwa maono yake. Ana maono makubwa sana ambayo kwa mtu yoyote mpenda maendeleo akisikia wazo la Binti Makini, kwanza siku ananiambia mpaka mwenyewe kajiuliza Binti Makini ndio nini? Yaani nikasema kama angekuwa ni dada moja mzembe mzembe, hii idea ningepita nayo. Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Anna Kimpa, lakini wengi wanapenda kuniita Madam Kimpa. Mimi ni mwenyekiti wa Nyambago Central Zone Awards, tuzo zinazohusisha tasnia ya music, filamu, ujasiriamali, viwanda, kilimo, uigizaji. Kifupi inagusa engo kubwa ya jamii tunayoishi. Lakini pia ni CEO wa The Future Company, kampuni ambayo imejikita kuwawezesha vijana especially walioko vyuoni, kuwawezesha watoto walioko shule, kwa sababu tunamiliki mradi unaitwa Nistiri Nisome Campaign. Lakini pia The Future haimlimiti mtu kujiunga. Ukiwa na shida ya aina yoyote, tuna management pana kabisa. Sisi kama vijana, The Future imetengeneza jukwaa la vijana kusemea matatizo yao, kueleza changamoto zao, especially vijana walioko vyuoni. Lakini pia mimi ni mwajiriwa wa Dane Holdings, kiwanda kinachotengeneza mvinyo wa Dane. Nina vitu vingi lakini kwa leo naomba niishie hapa, lakini niongezee tu pia mimi ni moja ya walezi wa mamisi wanaotoka mkoa wa Dodoma, ikiwepo nimemwona Judith pale, nimefurahi kabisa mikononi kwangu. Lakini pia kuanzia 2016 nimemtoa Mariana, nimemtoa Adila. Nawashukuruni sana. Niwapongeze pia wale wote ambao wanashiriki kwenye matukio mbalimbali ambao tunakutana nao, wasanii, watu wenye picha, Jack Charles nimekuwa nakutana naye mara nyingi nyingi. Niwapongeze sana UDOM, mna nafasi kubwa sana ya kupiga hatua, kwa sababu hakuna kiongozi asiyejua UDOM, hakuna mtu wa serikalini asiyejua UDOM, na mna bahati kwamba Rais nafikiri Mkapa ndo mkuu wa chuo chenu. Kwa hiyo nyinyi mna nafasi kubwa sana kama vijana, kama mabinti kufanya maendeleo kwa kutumia jina tu la UDOM. Kwa haraka haraka, kwa sababu sasa hivi ni kupata burudani tu, hatutaongea mengi sana. Naomba nijibu hotuba ya mkurugenzi wa Binti Makini kwa udogo na heshima kubwa ambayo mmenipa. Nina uwezo wa kuisikiliza hotuba yenu, lakini nikashindwa kuifanyia kazi. Lakini nyuma yangu wakawepo watu ambao watafanyia kazi, ambao mimi nina access ya kukutana nao na kueleza kwamba jamani, UDOM kuna 1 2 3. Kama tumekuwa tumewasiliana na mkurugenzi, itakiwa aje kiongozi, lakini kutokana na hali ya kisiasa, kutokana pia na uongozi wa chuo, mgeni huyo akashindwa kuja. Lakini ni kuahidi mkurugenzi pamoja na gradi, yale yote mliofanya hapa yatafika sehemu sahihi na mtaona matokeo. Kwa kuwa sitaweza kujibu zile changamoto ambazo mkurugenzi kazisema, kwa hiyo nitaomba proposal na nitaomba lile andiko nililowaomba ili lifike sehemu husika, kwa sababu mimi sio mtu wa serikali, lakini
Kuna watu ambao wanaweza wakawajibia, kuna watu ambao wanaweza wakasimama na nyie, kwa sababu taarifa zenu tayari wanazo kwamba leo hapa kuna nini kinaendelea. Labda ningeomba niongee zile mada ambazo mmeziandaa ili twende haraka haraka na tupate burudani. Kwanza mabinti wote mlioko hapa, tambueni kwamba nyinyi ndio jeshi kubwa. Nyinyi ndio wa kuleta mabadiliko kwenye dunia ya leo. Mabinti sasa hivi ndio tumeonekana malkia wangu. Yaani watu wanatengeneza vislogan ili mradi tu kutupushi kutoka kwenye zile hali za kujifeel kwamba sisi hatuwezi, sisi tunabebwa, yani tunaonekana viumbe dhaifu. Lakini sasa hivi jamii imekuwa ikiamka, wanatengeneza slogan mara malkia wa nguvu, sasa hivi tuna binti makini, ili mradi tu basi na sisi tukae kwenye mstari. Basi platform ambayo tunapewa na hawa kaka zetu, na sisi tusimame. Sasa kwa sababu tumeambiwa kwamba sisi ni viumbe dhaifu, basi hadi assignment ufanyiwe kwa sababu wewe tayari ni viumbe dhaifu. Wakaka, ukiona dada analala darasani, yani huyo muamshe hata kwa nguvu, kwa sababu anajifanyisha. Watu wamekaa wanapoteza hela kutunga visheria vya kutulinda, lakini sisi hatuna muamko. Binti makini ni yule anayekaa mbele na wengine wanamfuata nyuma, ni yule anayeweka rigors kwenye maisha ya watu. Binti leo uko hapa chuoni hautambui fursa, yani wewe sio msikitini, sio wa kanisani, sio wa darasani wala kefteria. Wewe ni wa mjini na kubandika kucha kufanya hivi mikono. My dear friend, wewe sio binti makini, ila ni mzigo wa yule mkaka ambaye atakuja kukuparamia kwa ajili ya kupenda kucha zako. Binti wa leo ni kuitazama fursa ambayo iko mbele yako. Leo mnasoma hapa, lakini nikiwaambia hata maana ya kikoba hapa hamjui. Ni wachache sana. Hizo ndio fursa ambazo tunatakiwa tujifunze kuanzia sisi tukiwa chuoni. Tengenezeni vikundi, ombeni mikopo. Kuna watu wametoka UDOM wamepata mikopo kwa mkurugenzi, kina wanaitwa Aroma Juice. Sasa hivi wana ofisi yao pale. Kwa sababu gani? Waliangalia fursa zilizopo chuoni, wakatembea nazo mpaka walivyomaliza chuo. Ukishindwa kujenga msingi unapokuwa chuoni, my dear, ukitoka hapa kama alivyosema mkurugenzi, mtaani ni pagumu. Leo unapaka wanja unakaa, lakini utakapomaliza chuo, huyu anayepata bumu lake anakugawia wewe.
Soma hiyo.
Atakwambia sasa hivi na mimi niko kwa mama yangu na yani nasubiria ugali wa kengele. Sasa kama mligawana bumu wewe na boyfriend wako, ukimaliza chuo inabidi ulilipie. Uongo wa kaka? Yaani mmegawana alafu mmemaliza, aanze tena kukuhudumia, ni kitu kigumu. Tengenezeni vikundi mkiwa chuoni, nendeni mjini, nunueni boxer, uzeni. Uzeni maji, uzeni nini, angalieni vitu ambavyo vinakosekana chuoni. Hizo ndio fursa ambazo unatakiwa utoke nazo ukiwa chuoni. Mimi nakumbuka wakati nasoma kwetu ni masikini sana, lakini nilikuwa nauza shisha, yani watu wanavuta shisha. Natoka chuoni kwangu palikuwa polini kidogo, naenda mjini nauza shisha na watu wananunua. Naandaa event kama anavyoandaa Gladys hapo, event ya vumbi, lakini ndio kitu ambacho kilinibeba mimi mpaka kunifikisha leo hapa nilipo. Na sijawahi kusema kwamba nimeenda kuomba labda kazi sehemu, watu watakufuata wenyewe. Sawa mabinti makini jamani?
Sana tu.
Naongea na mabinti. Uzeni tu vitenge, uzeni tu boxer, uzeni tu nini. Kwanza mwanaume anapenda wenyewe, wanaume sasa hivi wenyewe wanapenda kulelewa. Yaani hataki mwanamke kila siku vocha, hata kama mimi sikupi. Nipe nikupe. Yaani nipe nikupe. Angalieni fursa za uongozi. Leo tumekaa, mtu hataki kuchaguliwa kuwa siara wa darasa. Mimi niko busy. Busy na nini? Unachokitengeneza leo hapa ndio hicho unachoenda nacho mpaka chuoni. Tukiangalia kina Jokate ni watu ambao wametengeneza uongozi kuanzia wakiwa vyuoni. Hao wanasiasa wakubwa ukisikiliza historia zao watakwambia mimi nilikuwa siara, nilikuwa sijui waziri wa nini, kumbe tayari ametengeneza msingi kuanzia huku. Sitaki kuongea mengi sana sana, lakini ninachowasisitiza ni kwamba mabinti, tambueni haki zenu. Tambueni haki zenu. Tambua mimi ni msichana, mimi ni mzuri, hata kama nimefeli assignment mwili wangu sio hauniongezei maksi. Wapo wana mishepu kama mabeseni na wenyewe Wanapitiwa wanaacha. Sasa utakuwa wewe kibaobao, sura ya baba, utapitiwa na kaa darasani, soma, angalia fursa, tambua haki zako. Sema nataka kumiliki mimi mwenyewe, nataka nikipita sehemu mimi ndio niwe sio, nikipita sehemu niitwe mimi fulani. Hata wale waheshimiwa wakuheshimu wewe kama msichana. Nafikiri naongea na watu hapa, naongea na watu. Wasichana tunateseka sana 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 na kitu kinaitwa mapenzi. Mapenzi yana nafasi yake, elimu yako iwe na nafasi yake, haki iwe na nafasi yako, familia iwe na nafasi yake. Kwa hiyo ni washauri sana, ukishatambua haki zako, ukishatambua wajibu wako, obvious wewe baadaye ndio malkia wa Mungu ambaye anatafutwa, si ndio jamani? Basi niwashukuru sana pamoja na wavulana wote mliojumuika maeneo haya kusapoti mabinti makini, mabinti ambao wanakuja kuijenga nchi, mabinti ambao wanakuja kuwa ni walezi wa familia zetu. Nawashukuruni sana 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 sana.
Wanadamu na mimi umekunja na kumisi jamani, ngumu safari nilifanya njia nishukie, ukakoseseti miliki gari lako mwenyewe, nikajiveka mashati nikajiona mindomie.
Walosema mkono mtupu haulambwi hawajakosea, kukuacha sithubutu ni dhambi, hadharani naongea mambo ya michepuko changu sitaki, nitaikosea. Wajigande kama kutu kwenye bati, wakose cha kuongea, maana we binadamu pia kukosea mama inatokea.
Baby,
Leo kwako pia, kesho kwako yaweza tokea.
see kilipenzi
Hivyo ni kwenye chuki, waambie waendelee nazo, mimi sikuachi tena, waambie penzi ndo kwanza niko mwanzo, nimekusamehe,
nisome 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 shilo chi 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 nisome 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 chilo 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 chilo
nimekusamehe. Aibu kusamehe, nimekusamehe,
nilikadi nisome chilo.
nimekusamehe.
Hey, hey, mimi nilikaa nikawaza nikuingie kwa staili gani, nikulilie semi na mimba, labda umesahau tisheti nyumbani, nikashindwa. Oh, ni msanii unajua ina maana unihoni.
Maya DJ,
Hey, Chilo, wewe.
nimeshakusamehe.
Bwana DJ, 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 DJ. Asanteni sana bwana. Huyu hapa nimemleta kwa sababu kuwakilisha mabinti makini wote wanaofanya hizi kazi. Leo ni siku yao, piga kelele kwake. Huyu ni binti makini, yaani hao unaona wote wapo wengi, ila huyo kapata nafasi, sawa? Hebu jitambulishe.
Yes, hello. Kwa majina naitwa Aunt MC. Aunt MC, napatikana kama Aunt MC. Ni mwimbaji, ni mwanamuziki, kila kitu nafanya ni MC. Napatikana kwa kila kitu. Thanks for all management wanaoni support hapa UDOM. Nimefurahi kuwa UDOM, nafurahi kuendelea kuwa UDOM, nafurahi kuimbia UDOM. Love you.
DJ, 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 DJ.
Otindi na Timilio.
Makofi kidogo. Nataka nisikie kelele. Mama mama. Mbona bongo ya goyo, mbona bongo ya goyo, tango ya koroba ya goyo, eroke ikitama ya goyo, esababa mituka eloko yo, esababa luka eloko yo, tokope biki yope eloko yo, eloko yango ni eloko yango ni
Karibu UDOM, wote sema UDOM. UDOM ukifika lazima utasifia majengo yenye sifa yalivyopangiliwa, mazingira hakika tulia na vutia, huduma kadhalika, elimu bora pia. Na chonde chonde ufikaga, kwingine wala usiende utajutaga. Chuo kikuu Dodoma na wala sio bongo, ukija utakiona kizuri sio uongo. Kimejengwa na Mkapa tangu mwaka 2007, kina cheti dipu cha shahada yani A, E, I. Everybody say wote, sijasikia tena. Mama, mama, tunasoma bila wasiwasi, tukichoka tu tunakula unyasi, maana hatushindani na kampasi, sisi tuko juu kama ni swali na kujibu jibu, UDOM hali ni shwari, tena karibu nibu Dodoma sio mbali, tena sio rahisi kufika tulipofika. Makao ya nchi tunayapa sifa wote twende popote napopitaga, chuo kinachosifikaga, wajaribu kuchunguzaga, vyuo vingine vinafuataga, tena kimejengwa na Mkapa tangu mwaka 2007, kina cheti dipo cha shahada ya Asanteni sana.
Bwana DJ. Ni muda tu. Bwana, mimi naitwa Chilomoni Hassan. Naomba sasa hivi kama bado hujasubscribe YouTube yangu, ingia sasa hivi andika Chilomoni Hassan, utaiona pale subscribe, kwa sababu mwezi ujao tunaachia video. Sawa? Subscribe nao Chilomoni Hassan, tuachie video yetu. Bwana, sisi tunasoma hapa, ila material yote tunapata kwenye Zombie Stationery, sawa? Hivyo hatuwezi kufeli wakati Zombie yupo bwana. Tunafeli vipi? Asanteni bwana, Chilomoni Hassan. Kwingine wala usiende utajutaga. Oh yeah.
Na mambo mengi yuko mbele ya wakati. Tukapendana tukapandishana chati, nikaambiwa ng'ombe wa maskini hazai, mi sitaki. Mara ya kwanza juu ya stage nikiperform, mara nikamwona yuko mbali anani zoom, alafu tabasamu fulani kisha kanichum, na livyo na minofu nkaisi kama tupo room. Mtoto alivyombika yani umbo la kihaya, jicho kungu saa zote kalegea mpaka taya. Hiyo sauti ndo usipime, sauti ya kwanza kwenye kwaya, ila binadamu akosagi mazuri na mabaya. Alinipenda kila sehemu akinitext, pale nilipomhitaji kila kitu alinibless. Huyu kipa alinikuta namba 9, niko freshi kwenye mechi ni mikiki, yani mpaka na mabosi. Mwanangu wa damu alikuja ni cheki geto, alimkuta bibie kanga moja ki special, nikawatambulisha mara kwa mbali kicheko, kumbe walipotezana walideti enzi hizo. Nikasema mnaweza badilisha namba, nikasahau yamani fongo, hamna ushemeji ni kamba. Kumbe nimezingua penzi jipya nimefufua, ni kama kweka mbolea penzi upya likachipua. Baada ya wiki zikaanza fujo na mizengwe, nikimtuma kitu mara taki mara ende, sababu ni ndogo ila ntanyimwa mpaka nikahisi kuna kitu, huyu mamba kawa kenge. Leo asubuhi nimeshika simu yake, mara ghafla teksti ya mwanangu kudadake anasema fanya chapu kila kitu nisha seti, video koli za kutosha wamechati jana yake. Hapo walipo wanadhani sijajua, ila nachojua mimi nachotaka kitakuwa. Usichojua nini yule demo wakishua, huko walipo sasa wanapika wanapakua.
Sio poa mwanangu. Kwani alikuwaga anaenda wapi?
Aminiaga anaenda kwa kazi, afu siku moja itoshi atakaa sita.
Vipi, ushaachana?
Ndo nimeweka bando hapa niwapigie.
Tanipanga basi mwanangu.
Cha kwanza tambua duniani hakuna vya free. Nilikuamini sana, nimekupa jambazi kini. Unakumbuka Yuda aliyemsaliti Masihi? Weka loudspeaker nisikie na huyo shi. Nimezinga kombolela mkabutua, sina shaka nani wote na wajua, msishuku kuhusu mimi, siwezi kujiua. Hayo nayosema vipi mnavifua? Kipi kimefanya uje kula na kukula? Umekuja shambani kwangu tunda langu kalichuma. Imasadala navyodai mkali unapenda chura, mimi sikujua bana. Nilizani unacheki sura, gopa kuwa mzima haujadanja ndo unazikwa. Eti siku moja haitoshi kwa kazi nitakaa sita. Akili hunaga za kulala nazo tisa, siku sita hazitoshi, mimi nakupa miaka 6. Sijapiga simu ili uombe unachotaka, nimepiga simu hii kukwambia mimi nasepa. Endelea kuenjoy na kudanga bila pressure, usijali vitu vyako takuta kwa ala kimpa. Sikia mama, hizo movie wala trailer, movie limekwisha na bado hujavishwa shela. Usije kujaribu kuniomba urudi tena, ni kama kutema mate kutaka kumeza tena. Ukweli ni kwamba nilikupenda, umezingua, sitaji ushauri wowote, nilichopanga na kijua. Ukipenda fungeni ndoa na michango nitatoa, dunia tambara bovu na ndo maana nadekia. Mechi hamjacheza na tayari mshapoteza, pointi 3 nazibeba na milele tawabeza. Refa niko freshi na kipenga na puliza, uwanja ni wa kwenu, kazi yenu tu kucheza.
Wachache ndo tunaofahamu. Mtoto kalelewa kamleta nyumbani, katambulisha kwa ndugu jamaa pia na majirani. Sitaki kuamini walosema zamani, kupenda penda sana leo natoa siri za ndani. Nilimpenda sana, tulikimbizana mgongoni, tulibebana tho. Alikuwa mzuri sana tena yake na yeye kiukweli wala sikuwa na siku hizi nakula nao, sipati hata moja bao, shachoka ladha yao, kukicha ni vikao, mnakwenda wapi na wapi na pesa umeweka wapi, shachoka kula makapi. Kisa kashi ndo unapaki nguo zako zote kwa kabati, na kwenda wapi huoni kwamba unaupa moyo wangu wasiwasi.
Mkurugenzi wa Binti Makini. Tunaye mgeni rasmi Bwana Kimpa, sogea hapa tuweze kuona. Twende mbele. Hawa ni mabinti makini kwa mwaka 2020. Meza nzima, meza nzima.
Ni mabinti makini ambao wameandaa sherehe makini kama ulivyoona.
Design kama naomba tusikie shangwe kwa mabinti makini mwaka 2020.
Bwana mmetisha. Wapiga picha, tunaomba picha moja kuweka ukutani pale.
Yo, unajua nini Msami, kwa nini hapa nafasi? Ukiangalia hapo tunaye Miss Dodoma mwaka 2017, tunaye Neselian Miss UDOM, tunao wapo
Sorry. Kwa nini ukiwataja wasifanye hivi?
Okay. Miss Dodoma mwaka 2018 9.
Miss Dodoma
Neselian Miss UDOM, wherever you are.
Neselian.
Anaweza. Tunaye mdada mmoja ambaye anafanya inspiration anaitwa Agi Fikra.
Agi.
Tunaye yule mdada ambaye alipata nafasi, nywele yake iliweza kupigwa busu na Diamond Platnumz.
Yo. Wewe.
Maana huyo hapa ameweza kutembea kwenye mitandao mingi ya kijamii mwanangu. Mmoja alipokuja sasa akaishi naye.
Yeah.
Unaona sasa?
Nakumbuka hiyo.
Tunaye mkurugenzi wa Binti Makini, punga mkono.
Gladi Kimario.
Tunaye Malkia wa Asali. Malkia wa Asali.
Malkia wa Nyuki, Morogoro 2019.
Ehe. Tunaye Gadi, mwenyekiti wa Binti Makini, picha heza. Yo. Tunaye CEO I don't know, sina wa Dodoma Wine, kana zake sucha maloni, picha heza. Ilivyo ni tunaye Kisura designer, picha heza, Kisauti anaitwa Kisauti, punga mkono. Nadhani wote tumekamilisha. Tunaye Ana Kimpa, mmoja kati ya wanadada ambao wanafanya vyema na msupport pia Guru MC, picha heza kwa kuona mgeni rasmi. Hawa hapa ndo mabinti makini wetu kwa mwaka 2020. Naomba nisikie shangwe la mwisho.
Kiba, Kiba. Kiba, Kiba, DJ, DJ. Sasa iko hivi. Au mabinti walioko mbele hapo wote ni warembo, lakini zoezi ambalo linafuata kwa sasa ni zawadi ambayo inakwenda kwa mgeni rasmi.
Nani anaitoa hiyo?
Mwanadada yuko tayari pale.
Uliojiandaa kwa ajili ya zawadi sogea. Wewe sio.
Surprise, unajua?
Ni nini ile mwanangu? Mimi sijajua bado.
Inaonekana wazi mgeni rasmi hakujua kama kuna zawadi imeandaliwa kwa ajili yake.
Ni nini? Mimi bado sielewi unajua.
Atageuza then tutaona.
Weza!
Kali sana.
Ni zawadi ya picha kutoka kwa Gabriela.
Nitampelekea maiki atoe neno la shukrani.
Tuone kuonyesha mbwembwe. Wapi Dodoma, Judi? Nakwambia. Kama unaipenda kazi ya Judi, nisikie shangwe.
UDOM Ambassadors Finalist Party itakuwa pale Big Pub. Mimi naitwa Kube Msozi from Lab City Mwanza Mwanza na sign out. Yo.